Wakubali kwamba wewe ndiye mtumishi wa nani?
Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya?
Wengine wakasema, Lakini jamani, tujirudi. Hivi Kristo anaweza kutokea Galilaya kwenye kamji ambako hakika ni kaajabu ajabu? Hivi huyu mtumishi wa Mungu anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu kweli? Mbona anatoka kwenye umaskini? Tulifikiri kwamba watumishi wa Mungu wanaweza kutokea katika mazingira ya utajiri. Sikiliza, wamejisahau kwamba Kristo amekuja kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Waliokuwa maskini wawe matajiri. Aliacha kila kitu akashuka akawa maskini wa kwanza. Hakuna mwanadamu ambaye mpaka leo amewahi zaliwa kwenye hori la ng'ombe kama Yesu. Wanadamu wengi wanazaliwa kwenye vitanda vizuri, wananunua mpaka madaktari kwa sababu ya kipato alichonacho, lakini Kristo anakuja, anazaliwa akiwa kwenye hori la ng'ombe, mahali ambapo ni pachafu. Alafu daktari wa kwanza ni mama, daktari wa pili haisemi mkunga wake alikuwa ni nani, manake mkunga wa pili alikuwa ni baba yake ambaye anaitwa Yusufu. Wakati wengine wanakuwa na wakunga wao, wakati wengine wanakuwa na vitanda vizuri, watu wanakodishaga masefu, wanasema mimi mke wangu atakapokuwa anajifungua akae kwenye eneo zuri. Yeye akasema mimi nitatokea chini kabisa ili kumfanya wa chini awe juu zaidi. Kwa nini imani hapo? Wakaanza kuulizana Wayahudi, wasema hapana, haiwezekani kabisa, Masihi kabisa, Masihi huyu ambaye ni Mungu kweli azaliwe kwenye hori la ng'ombe, haiwezekani. Huyu Masihi azaliwe kwenye kijiji ambacho kinaitwa Nyange, kijiji ambacho kinaitwa mazingira ambayo ni mabaya. Sikiliza, nawe pia una kijiji chako mahali ambako unatoka, lakini Mungu angalia alivyowasamani, amekuinua hivyo hivyo pasipo kubagua hata kijiji ulichotoka. Wengine hapa tumetoka kwenye vijiji vya ajabu, hatukutoka kwenye mazingira mazuri. Sikiliza nikikwambia, baba zetu walikuwa wanauza pombe, walikuwa na vilabu kabisa, walikuwa ni watu ambao wameshindikana katika miji, lakini Bwana aliwashusha chini akatuinua sisi ili tumtumikie Bwana, tusifuate nyenendo za babu zetu.
Andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu mji ule.
Waliangalia Daudi alikuwa tajiri, alafu Bethlehemu ni mji mmoja wa kitajiri. Sema mimi. Maandiko yaliandika kwamba atatoka kwenye mji wa Daudi. Wakajua kwamba litakuja na ufalme na farasi likitembea juu, watu wakilibeba juu na Yesu amewapiga chenga ili kuniinua mimi ambaye sifai, ili niweze kuonekana na laiti kama Yesu angelikuja tajiri, masikini sijui ingekuwaje. Piga hesabu, Yesu kama angefufuka, angezaliwa afu awe tajiri yeye. Maskini matajiri wote wangesema muonage hata Yesu alikuwa tajiri. Nyie maskini mnasema mna Mungu, Mungu, Mungu huyu aliwabeba wanyonge akaweka chini. Shida ni nini? Nikwambie, vunja hati ya mashtaka ambayo shetani anaikuta kwako, ndio maana ufanikiwe. Haleluya. Malizia.
Andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi
Kristo atoka kwenye uzao wa Daudi
na kutoka Bethlehemu, mji ule alioukaa Daudi.
Yes, mji mkuu.
Basi kukaingia matengano katika mkutano.
Wakagawanyika wawili, wengine kule wanasema ila ni kweli, itakiwa Yesu azaliwe kwenye mji ambao matajiri kama kwa kina Daudi, kwa sababu maandiko yanasema. Wengine wakasema huyu ni Mungu, tumeona.